Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwakaribishe katika ofisi zetu za Seven Media, hapa ndo headquarter. I'm so happy kuwaona nyie kwa sababu nyie ni moja kati ya watu ambao mmesababisha mpaka hichi kikatokea. Hakukuwa na idea kwa Baba Levo ya kuwa siku moja na ana own media, ana media yake, lakini niliona nyie mnafanya na mnafanikiwa, so nikaona na mimi ni vyema nifanye kitu ambacho nakifanya pia ili tuungane katika jukumu la kuhakikisha tunapeleka mbele gurudumu la habari na burudani pia. So I'm so happy na ninawakaribisheni sana. Uwepo wenu hapa unanifanya nijisikie nina furaha. Na nimewaleta kwa ajili ya vitu vichache sana ambavyo nataka kuongea na nyie, na pia nitawapa uhuru wa kuweza kuuliza baadhi ya maswali ili mkitoka hapa wananchi na mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa mziki wa Bongo Fleva kwa ujumla wao wamepata elimu ya kutosha kupitia kwangu na nyie pia. First of all, leo ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, mwezi wa 10 ni siku tofauti sana kwangu sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani. Na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa, na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadisieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, Wamarekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa akimbilie huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye ana qualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa hovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara mbili au mara tatu kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa, na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Nimekabidhiwa bendera kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sasa hivi wananipa jukumu la kwenda nikiwa Marekani kuwaambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha nao hujapoteza. Amekuwa anaongea maneno mengi sana, anaongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana, na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri, na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika mashati kunizuia, alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda kuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na Jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paring mimi na yeye, tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki. Kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bwana, nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia. Na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemueusha, sasa wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kama kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3 na nitakaa Marekani siku 14. Zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi. Lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That enough. Kwa hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza, kama kuna mtu ana jambo anaweza kuuliza, lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Tukiwa Marekani tunahitaji kurekodi content, kupiga story na nini, kupiga picha nzuri kwenye miji yao na kila kitu. Ni washukuru sana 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 watu wa kuitwa Mandasi Store na Alban Mega Store. Hawa watu wameniwezesha kuweza kupata vifaa vya kielektroniki ambavyo nitakwenda kuvitumia Marekani kwa ajili ya kujipiga picha na kujirekodi video mbalimbali nikiwa na enjoy na watoto wazuri wa kizungu, maisha mengine yakiwa yanaendelea kule. So I'm so happy, nashukuru sana Alban Mega Store kwa kunipa simu iPhone 16 ambayo itatumika kule kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine. Lakini nashukuru sana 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 Mandasi Store kwa namna ambavyo wamenipatia vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kwenda kunisupport kwenye safari yangu ya Marekani. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali aulize, lakini hichi ninachokisema kwangu hapa ni mkono wa kwaheri kuaga mashabiki wangu na kuwapa taarifa kama naenda Marekani.
Mimi na swali hapo, ndo zilikuwa chanzo kikubwa ya kukukwamisha kwenda Marekani kwa mujibu wa MWIJAKU.
Kwanza MWIJAKU hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, Wamarekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wamarekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli alikuwa anazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule, na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha Wamarekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kwa kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media.
Na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake. Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha, ambayo ni zile nyumba zake 3. Vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japokuwa kuna muda vijana wanasema bosi tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa 7 Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni kutoka 7 Media, utofauti na kila kitu. Na hilo ni somo tutakuja kuongea na media zingine, how to treat wafanyakazi wako. Mtu mwenye juhudi anaonga. Mimi unaweza leo ukawa unapokea mshahara 1,500,000, ukifanya vitu vya hovyo mwezi unaofuata utapokea 400,000. Lakini unaweza kuwa unapokea 400,000 leo, ukifanya vyema mwezi unaofuata ukapokea 2,000,000. Kwa speed yako, juhudi yako na mchango wako kwenye kampuni ndio ambao utakufanya wewe uendelee kupata matunda zaidi ndani ya 7 Media. That is.
Mna vita ya riziki wewe na Mwijaku, ndio kwa maana kila mtu anaenda kwa nafasi yake na kwa muda wake Marekani. Sio kama ambavyo mlienda Uturuki na mlienda sehemu nyingine, mnapigana vijembe kwa mabosi zenu ambao wanawapeleka huko sehemu hizo.
Yeah.
Kauli hiyo alisema pia kwamba wewe unambania.
Yeah.
Kweli kiasi gani?
Mimi niseme wazi. Kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu na mwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo hivyo. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha. Nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapa.